Tuongeani ukweli, tuanze kudanganyana hapa. Raila Odinga ni mtu mzuri, lakini saa zingine anatukosea.
Mara mingi.
Ukiangalia Raila akienda kufanya handshake, lazima damu imwagike. Hizo handshake zote damu inamwagikanga.
Na uchumi inapanda.
Kama najuanga anaenda kufanya handshake, mimi Raila nakuomba leo 2027 kama hautakaa kwa Ruto, uende ufanye handshake round hii, usituitie maandamano.
Unga saini pesa.
Hatutaki maandamano round hii.
Hapo naye mwambie kabisa.
Wewe tu jipange, uende uombe handshake, lakini watoto wa watu kufa kwa jina yako, na unaenda peke yako, unakula na marafiki zako, na unawacha. Saa hii wakina Raila wanakula mzuri, lakini watoto wenye walikuwa wanakufa, mama zao walibaki bila watoto. Hakuna mtoto mwenye Raila ameenda nao, wameenda na marafiki zao peke yao. Mimi nataka niwaambie for free ya Jaluo, Raila Amolo Odinga wapendi.
Exactly.
Raila anapenda wakati mnaenda maandamano. Ndio kwa sababu hapa kwa kiwanja hawezi kuja kuchukua hata mtu mmoja aende na yeye. Unajua hapa kwa kiwanja kuna watu wenye wamesoma kushinda hata hao viongozi wenye wako nao. Kuna watu wenye wako na idea kushinda wenye wako na Raila pale. Jana walichagua ma PS. Umeona kijana mmoja hata wa Gen Z mwenye alikuwa anaenda maandamano mwenye ako pale? Hakuna. Same same venye mtu amesema hapa. Gaucho ndo mtu alikuwa anachinja hapa mbuzi akikula damu akikula kiapo, lakini Gaucho hakuna kitu amepatiwa. Sasa hakuna, kwa sababu anajua Gaucho akipatiwa 2027 hata endea Raila maandamano. Ndio kwa sababu bado nataka kutumia Gaucho kama kondom tena mtupe. Mimi nataka nikuambie Gaucho, ndugu yangu, popote huko, hata wewe amuka ndugu yangu, uache kufuata huyu mzee. Hata kama unamfuata kuna mahali pia anakuumiza. Hiyo kidogo anakupatia iwezi kusaidia. Ingekuwa achukue mahali akuweke mahali, kwa sababu Gaucho alikula hapa kiapo na akaenda akashikwa. Wewe unajua hata vitu zenye wamefanyia Gaucho. Mimi nataka niwaambie Ruto popote yako, Ruto hata uweke Gladys Wanga kwa running mate wako, wacha hata Gladys Wanga uchukue Oburu kwa running mate wako, na kuambia for free, watu wasia watakupigia kura. Kama siku ya kura watu walikuwa wameenda kupiga kura, watu wanaenda 1,000 washamaliza kupiga kura Kibera, wanafuata na Raila hizo kura zao zote. Ushaona Mluya mgani mwenye Mudavadi akienda kupiga kura ati wanafuata, wanaacha kupiga kura wanafuata Mudavadi? Mimi nataka niambie jamii ya Waluya, watu wamefanya Waluya wanateseka hapa kwa mawe ni watu wawili, Wetangula, Mudavadi na ule mwingine kuoa mabibi wadogo wadogo wawili, ule bling bling atuoni ati ule mwenye anasemanga senzi sana.
Ule ya beleng beleng.
Nataka niwaambie Waluya, sasa hivi mmeletewa mtetezi baada amuoni.
Yesu Mesia.
Mmeletewa mtetezi. Mimi nataka niwaambie, nimeona baada wameleta sijui ati nani opposition leader, na kuambia sasa mwenye anaongelelea jamii mwenye anaongelelea watu ni nani peke yake anatembea.
Kabisa.
Watu wote wamenyamaza hapa, watu wamewekwa kwa mifuko wamenyamaza. Hata huyo Paranya mwenye mnasema ni opposition leader, atakuwa position 2027 amewekwa kwa mfuko sana kula, anatembea ndo anaongea, wao wengine wamenyamaza.
Sifa ya Waluya.
Mimi nataka niwaambie 2027 mnasema ati George anatembea ataanguka. Unapata mwalimu ati ule ni mwalimu na anatembea na akala. Huyu ni mwalimu mgani? Hata mimi mwenye sikusoma nimemshinda kwa kuvaa. Mwalimu amevaa koti imekaa hivi. Ati ule ni mwalimu. Bwana, kama wewe huyu mwalimu ametetea Ruto hapa na hata hajaandikwa, bado anafanya kazi ya PTA, analipwa 8000, anaishi hapa sote kwa kibanda hapa. Mimi nataka nikuambie mwalimu, kama unataka kazi, kuja tukupeleke kwa Natembeya akupatie kazi uandike permanent. Kwa sababu kuna shida mingi na kwa sababu unapiga Natembeya vita.
Kabisa.
Mimi sijaiona Mluya mwenye anapiga Mluya mwenzake. Mimi nataka niwaambie Waluya, nyinyi mmesoma lakini mnaenda mnaenda zile gorofa pale. Waluya hata kazi ya Mluya anaweza fanya hapa Nairobi ya maana ni watchman na kufanya mjengo. Na Mluya amesoma. Sisi hatukubali, tunataka anatembea kwa president ndio Waluya pia wakwe kwa ofisi wavae koti. Mimi nataka niambie Waluya. Raul, mnataka niwaambie kwa Kiluya?
Hey.
Abaluya. Nyakubola this time. Anatembea no kulonda. Mako kubola ati mara kulanda abantu banyanza. Bantu banyanza bakapoteza Abaluya. Kunya kubola anatembea popote oli. Yoni mundu wema saa 12 nocho kukhebwa. Lekhana na makhuwa kabaluya abanyolo.
Abanyolo bano ni failure. Kabisa. Abanyolo ni failure ndakana makoka semeji. Nyakubolera abalwe nanko nibakhotsa bange anatembea rula ruwanyi uchaka kukampeno lekhana makhuwa ka gavana obe president wa Kenya. Na nikiongea kidogo, nataka niwaambie hapa Nairobi hapa nataka mzoee, nataka mzoee. Kama unajua wewe hujui gavana ni nani, wewe ni mtu mwenye kichwa yake ni mbaya. Tim Wanyonyi ndio gavana wa Nairobi, na kama utazoea Tim Wanyonyi, wewe ndio ujiue. Mimi Tim Wanyonyi nitasimama na yeye.
Soda.
Wacha nikuambie, anatembea atakuwa president Kenya hapa, alafu Tim Wanyonyi atakuwa governor wa Nairobi.
Bwana say.
Na kama hutazoea hata governor na president wako, wewe ni mjinga, wewe ndio upelekwa kichwa, waangalie kichwa kama ni mzuri Mathare. Kwa sababu sisi tunataka viongozi wenye wanatetea vijana, tunataka viongozi wenye wanatetea wamama, hatutaki viongozi wenye wanapenda kutetea tumbo zao. Viongozi wenye tuko nao, timu power, timu ria, timu power, timu ria.
Sawa.